Mheshimiwa Reuben Kwagilwa atafuatiwa na Mheshimiwa Pindi Chana na Mheshimiwa Askofu Gwajima ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Nikipongeze chama changu cha Mapinduzi kwa uwepo wangu hapa kikiongozwa na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Rais Magufuli. Lakini zaidi ni washukuru sana wananchi wa jimbo la Handeni pamoja na familia yangu kwa kunifanya niwepo mahala hapa. Mheshimiwa Spika, yamezungumzwa mengi hapa kuhusu hotuba ya Mheshimiwa Rais. Hotuba yenyewe ilijielekeza kutoa uelekeo wa nchi yetu kwa miaka 5 ijayo. Pamoja na yote ambayo Mheshimiwa Rais anayafikiria ni ya muhimu na ambayo yatatuvusha kama taifa kuelekea miaka 5, na pamoja na hoja zote ambazo wabunge wamezichangia, kimsingi ukiangalia ni kwamba mambo haya mwisho wa siku yanahitaji fedha. Ili tuweze kuyafanya yanahitaji fedha. Sasa mimi nataka nichangie ili kujaribu kuishauri serikali ni namna gani kama nchi tutajidhatiti kuweza kurezi hizi fedha ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuyatekeleza mambo haya ya kutuvusha miaka 5 ijayo. Mheshimiwa Spika, la kwanza ambalo nataka nilishauri kwa serikali yangu, tutakumbuka mwaka 2019 bunge lako lilipitisha Financial Act yenye maboresho ya kikodi mengi sana, na moja kati ya haya maboresho ilikuwa ni kupendekezwa kuanzisha kwa ofisi ya Tax Ombudsman, jambo ambalo mpaka leo Mheshimiwa Spika halijafanyika. Ninaishauri serikali yangu sikivu ianzishe ofisi hii muhimu ili kuendana na hotuba ya Mheshimiwa Rais ukurasa wa 12 ambapo ameelekeza kwamba lazima tuwe tunafanya business disputes. Njia pekee ya kufikia hapo ni kuanzisha ofisi hiyo muhimu ya Tax Ombudsman. Mheshimiwa Spika, jambo la pili ambalo nataka nilishauri ni structure yetu ya chombo chetu muhimu cha TRA. Mheshimiwa Spika, yote tunayoyategemea yanategemea makusanyo ya ndani yanayofanywa na ofisi hii ya TRA. Ninachoishauri serikali yangu ni kwamba TRA isiogope kuajiri vijana, kwa sababu waajiriwa wa TRA sio sawa na waajiriwa wengine wa pande nyingine za idara za serikali. Hawa unaajiri watu ambao wanakwenda kuzalisha moja kwa moja, wanatusaidia kukusanya kodi. Haiwezekani eneo la kimkakati kikodi kama ilivyo Ilala unakuwa bado una ofisi zenye watumishi wasiotosha. Tunajichelewesha wenyewe, Mheshimiwa Spika. Jambo la pili ambalo nataka nilishauri ni habari ya informal sector. Mheshimiwa Spika, informal sector inafanya biashara kubwa sana, lakini haiwi captured kwenye mifumo ya kikodi. Mheshimiwa Spika, hili nilikuwa napendekeza ufanyike utafiti mzuri na wa kutosha ili watu wetu wa TRA waweze kutoza kodi sehemu zote zinazozalisha ambazo ziko kwenye informal sector. Tusipojaribu kulibalance hili litakuja kutuingiza matatizoni, kwa sababu formal sector inayolipa kodi itakuja nayo kugeuka kuwa informal sector. Ni lazima tufanye utafiti na tujaribu kuyabalance haya mawili. Mheshimiwa Spika, pamoja na makusanyo mazuri yanayofanywa na TRA, nilikuwa na shauri tusiwe tunapima ufanisi wa TRA kwa kuangalia increment ya makusanyo yao, Mheshimiwa Spika, kwamba mwaka jana walikusanya hapa, mwaka huu wameongeza kiwango hiki. Hicho si kipimo peke yake cha kuonyesha ufanisi wa taasisi hii muhimu kwetu. Mheshimiwa Spika, naomba TRA na serikali yetu kupitia Wizara ya Fedha wawe wanaangalia ratio kati ya taxes zinazokusanywa kwa uwiano na GDP ya kwetu. Tusipofanya hivyo, hatari yake ni kwamba tutakuwa tuna impose tax burden kwa walipa kodi wachache, kwa sababu increment hiyo unaweza kukuta ni kwa sababu ya vertical raise, kwa kuongeza tu makadirio ya kodi kwa wafanyabiashara wale wale waliopo, badala ya kuispread ile kodi kwa uchumi wote. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo nataka nilishauri ni habari ya mamlaka za kiserikali.
Mamlaka zetu za serikali zinakuwa supplied na wafanyabiashara. Sasa wafanyabiashara wanapokuwa wamesupply serikalini, ukichelewa kuwalipa maana yake unajichelewesha mwenyewe kuchukua kodi yako. Ukichelewa kuwalipa unajichelewesha mwenyewe kuchukua kodi yako. Ni bora hata ukafanyika utaratibu kama fedha ya kuwalipa inakuwa haijapatikana, ile component ambayo ina kodi ndani ilipwe kwanza, alafu ndo waendelee na procedures nyingine.
Asante sana Reuben Kwagilwa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mchango wako ulikuwa mzuri sana, ndio maana nikakumezea kidogo. Hata ujipange wiki ijayo ya mipango, ushuke ufafanue vizuri zaidi, maana utakuwa na dakika nyingi kuliko hizi. Ni kweli tusipoangalia tunakuwa na tax burden ambayo ni kubwa zaidi kwa watu wale wale, na kwa sababu tax base inakuwa ndogo, kwa hiyo wengine hawafikiwi. Inafika mahali itafifisha hata wale ambao wanalipa, sasa nao watazidiwa, maana watafilisika.